Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo. Kuimarisha mifumo ya uzalishaji chakula barani. Tunakupasha kwa nini bei ya vyakula huenda ikapanda juu zaidi kimataifa. Baadaye Zimbabwe kuanza kutekeleza riba ya 20% huku mfumuko wa bei ukizidi kuongezeka. Kwa nini? Alafu kisha mbio za kuimarisha matumizi ya nishati safi zaonekana kuishia ukingoni, huku siasa za kimataifa na swala la usalama zikipamba juhudi hizo. Na mbashara kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. Masala na karibu katika toleo la leo, makala ya habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Ni Lynace Mwashighadi. Bei ya chakula imezidi kuongezeka duniani kutokana na janga la COVID-19 na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, hali inayotishia kusababisha uhaba wa chakula duniani. Ukraine ni miongoni mwa wauzaji wakuu wa ngano duniani na huchangia 9% ya soko la kimataifa. Nchi hiyo pia huchangia 42% ya mafuta ya alizeti katika soko la kimataifa na 16% ya mahindi duniani. Mkurugenzi mkuu wa shirika la biashara duniani Ngozi Okonjo anasema kwamba nchi za Afrika zinaweza kuathirika pakubwa kutokana na hasa uhaba wa ngano na mbolea. Sasa wito umetolewa kwa Afrika kukuza mifumo himilivu ya chakula. Viongozi wa mataifa saba tajiri zaidi duniani almaarufu G7 wameahidi kutoa dola bilioni 5 kukabiliana na uhaba wa chakula duniani katika mkutano wao huko Ujerumani. Marekani kupitia shirika la USAID imeahidi kutoa dola milioni 640 kusaidia zaidi ya nchi 40 maskini duniani zikiwa ni pamoja nchi 24 kutoka barani Afrika. Je, ununuzi wa vyakula katika soko la kimataifa ni mojawapo ya changamoto? Sasa awali nimezungumza na Vieni Ruendela ambaye ni mkurugenzi mkuu wa AGRA Tanzania. Nilianza kwa kumuuliza chumi za Kiafrika zinawezaje kurejesha uwezo wa kuzalisha vyakula barani?
Uzalishaji na utoshelezi wa chakula unatokana na kujenga mifumo ambayo inatokana na teknolojia pamoja na uthabiti kwa maana ya resilience. Na ukiangalia shirika kama AGRA tumekuwa tukifanya kazi ya kutengeneza mifumo ya uzalishaji wa mbegu, mifumo ya kutumia mbolea bora, mifumo ya masoko. Hivi ndio vitu ambavyo vinaweza kusababisha Afrika ijitosheleze. Lazima tujenge mifumo kutoka chini, sio kufikiria kuleta chakula kutoka nje, kwa maana ya mifumo ya uzalishaji bora pamoja na utumiaji wa teknolojia.
Unaonaje kuhusiana na ununuzi wa vyakula katika soko la kimataifa? Labda lina athari gani na manufaa yake ni yapi?
Chakula kitakachotoka nje kwa kulingana na hali halisi ya sasa lazima kitakuwa na gharama ya juu, kwa sababu kabla ya ugonjwa wa uviko kwa maana ya COVID na vita ya Russia, watu wengi walidhani swala la bei na swala la logistics ndio linaweza likasababisha matatizo na bei kupanda. Lakini haya matatizo mengine yaliyokuja sasa yanasababisha bei iwe kubwa, na kwa maana ya kwamba ushiriki wa Afrika sasa unapaswa uwe kwa kuzalisha chakula ambacho kitazunguka ndani ya Afrika, kwa maana ya intra-Africa trade ni muhimu sana kuliko kutegemea chakula nje.
Kwa kifupi, unaonaje tutaelimisha vipi bara la Afrika ili liweze kukidhi hitaji lake la utoshelezi wa chakula? Manake tunaona kuna shida hapo, sio?
Ndio, hii ndio kazi kubwa tumekuwa tukifanya kama AGRA na mashirika mengine ya kimaendeleo, kuongea na serikali za Kiafrika kuhakikisha kwamba wanajenga uwezo wa wakulima kustahimili matatizo kama haya yanayokuja ambayo hayatekelezeki, kwa maana ya kujenga kitu kinaitwa uthabiti. Uthabiti ndo kitu kama resilience, kwamba kukitokea tatizo watu wanaweza wakaendelea na maisha yao bila tatizo lolote. Na ukiangalia hii ni kazi kubwa sana ya serikali za Kiafrika kutengeneza sera bora.
Kwa sasa hivi tunaona bei ya vyakula imepanda kote duniani. Unahisi nini kifanyike ili kuweza kupunguza bei hizi?
Cha kujifunza hapa na cha kufanyika ni kwamba lazima tujenge uzalishaji ambao ni thabiti, unaotokana na mifumo iliyo bora iliyojengwa kwa wakulima kuweza kuwa na teknolojia bora za uzalishaji.
ili waweze kuwa na chakula cha kutumia, lakini pia na ziada ambayo itasababisha kushuka kwa bei ya chakula na kumpunguzia mzigo mlaji wa mwisho wa chakula kwa maana ya final consumer.
Kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Kampuni ya kutengeneza pombe ya Zambia imetangaza uwekezaji wa dola milioni 80 katika mpango wa kuongeza uzalishaji wake maradufu katika kipindi cha miezi 18 ijayo. Kampuni hiyo inasema mpango huo umepewa msukumo wa serikali katika kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji. Mfumuko wa bei nchini Zimbabwe umeongezeka kwa zaidi ya asilimia 190 tangu mwezi Aprili mwaka huu na kusababisha kupanda kwa bei za bidhaa muhimu za kila siku. Benki Kuu ya nchi hiyo imeingilia kati kwa kuongeza viwango vya riba kwa asilimia 200 ili kukabili ongezeko la mfumuko wa bei. Alafu Mali imeruhusu usafirishaji wa mifugo kwa nchi jirani za Senegal na Cote d'Ivoire, huku ikiendelea kukumbwa na vikwazo vya kifedha na kidiplomasia ambavyo viliwekwa na jumuiya ya ECOWAS kutokana na kushindwa kufanya uchaguzi mkuu mwaka huu kumradhi. Wizara ya Fedha imesema mauzo haya yatafanyika tarehe 9 Julai wakati Waislamu wakiandaa kusherehekea Eid al. Alafu hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Takaangazia hivi punde tunakujuza ni kwa nini siasa za kimataifa na swala la usalama laonekana kusababisha juhudi za kuimarisha matumizi ya nishati safi duniani. Tusonge mbele. Viongozi wa kundi kutoka mataifa tajiri zaidi duniani G7 wanapokea shinikizo la kutekeleza ahadi zao za kusaidia ulimwengu kuhamia mfumo wa uzalishaji wa nishati safi. Wengi kwa hivi sasa wanahoji kuwa vita vinavyoendelea Ukraine vimepambaza jitihada za kukabili mabadiliko ya tabia nchi. Kabla ya vita, mlipuko wa virusi vya korona na uwepo wa ahadi ya muda mrefu ya kutumia dola bilioni 100 ifikapo mwaka 2020 kusaidia mataifa yanayoendelea kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ahadi ambayo bado haijatekelezwa. Katika mkutano wa Umoja wa Mataifa kujadili mazingira COP26 uliofanyika Glasgow, Uingereza mwaka jana, Uingereza, Marekani, Ujerumani, Ufaransa na Umoja wa Ulaya ziliahidi dola bilioni 8.5 kwa Afrika Kusini kuisaidia kuhamia uzalishaji wa nishati safi na kupunguza asilimia 90 ya utegemezi wake kwa makaa ya mawe. Ni ahadi ilionekana kuwa na matumaini na mwelekeo sahihi kwa ulimwengu kufuata, lakini cha kushangaza, miezi 7 baadaye uwekezaji wa kimataifa katika uzalishaji wa nishati kutoka kwa makaa ya mawe unatazamiwa kuongezeka kwa asilimia 10 ndani ya mwaka. Awali nimezungumza na Collins Gumbo ambaye ni mkuu wa sera na sheria katika ukanda katika shirika linalosambaza nishati ya jua Gogla. Nilianza kwa kumuuliza, je, ni changamoto zipi ambazo mwelekeo mpya wa nishati ya visukuku utaleta kwa sekta ya nishati safi katika Afrika?
Ninachokiona kinachotokea ni kwamba kwa bara la Afrika miradi mingi ya clean energy au tunasema energy safi, nishati safi inasaidiwa na hayo mataifa ya nje kwa maana ya ushauri wa kitaalamu, kwa maana ya fedha. Kwa hiyo jinsi hayo mataifa ya nje yanapozidi kuwa na mtizamo wa makaa ya mawe, watapunguza juhudi zao kusaidia nishati safi.
Naam, je, ugatuaji wa usambazaji wa nishati unawezaje kusaidia kukabiliana na changamoto hizi?
Ukiangalia nishati kwa ujumla, kwa maana ya umeme hasa hasa labda unahitaji umeme wa grid, lakini vile vile unahitaji umeme unaotokana na vyanzo safi kama kwa maana ya miale ya jua, kwa maana ya upepo, ili kuwa na nishati ambayo inaweza ikatimiza matakwa ya wananchi wote. Gridi peke yake haitoshi, nishati safi peke yake haitoshi, zinabidi zote ziwe pamoja, zitumike kwa ajili ya kupeleka umeme na watu wapate nishati.
Na ni chaguo gani la ufadhili ambalo lipo kwa sasa ikizingatiwa kwamba wafadhili wanaonekana kupambazwa zaidi na vita vinavyoendelea kati ya Ukraine na Urusi na mgogoro wa upatikanaji wa nishati kwa ujumla duniani kote?
Ni vigumu kusema nishati labda ya gridi peke yake, kwa maana ya umeme wa gridi inaweza ikatosheleza, au labda umeme unaotokana labda na petroli unaweza ukatosheleza. Unahitaji teknolojia zote zifanye kazi kwa pamoja. Kwa hiyo wakati kuna hii vita ya Ukraine inaendelea, mafuta labda yamepungua, gesi imepungua, tunahitaji kuangalia vyanzo vingine vyote kwa pamoja vifanye kazi ili kusudi hakuna jibu moja, hakuna teknolojia moja ambayo inaweza kutatua changamoto la ukosefu wa nishati. Inabidi kuziangalia teknolojia zote zilizokuwepo.
Naam, idhaa ya Kiswahili ya BBC imetimiza miaka 65 huku tukiendelea kusherehekea. Tazama taarifa hii inaonyesha waandishi wa idhaa ya BBC Swahili waliokuwepo na ambao bado wapo.
Huu ni mji wa London. Leo kwa mara ya kwanza
Tarehe 27 Julai 1957, sauti ya Oscar Kambona ilisikika kwa mara ya kwanza.
wote wasemao Swahili katika lugha yao wenyewe. Salamu alaikum. Twatumaini kwamba mtasikiliza vyema kila Jumanne na Alhamis, kwamba mipango yetu itaongeza starehe na maarifa yenu.
Ilitawala masafa ya utangazaji Afrika Mashariki na Kati, kwani ilikuwa njia mbadala ya kupata habari kwa vyombo vilivyomilikiwa na serikali.
Na sasa sikilizeni tena kwenye wimbo wa kuanzia uliotumbuizwa na bendi ya Kea.
Karibu katika channel ya BBC idhaa ya Kiswahili.
Hujambo, mimi ni Regina Mziwanda.
Na siku hizi watu wanajipatia habari, taarifa na burudani kupitia tovuti na mitandao ya kijamii.
Jioni hii uko nami Skola Kisanga nikiwa studio zetu hapa mjini Dar es Salaam.
Idhaa ya BBC inafikia mamilioni ya watu wanaongea Kiswahili katika pembe zote za dunia.
Jiunge sasa, bofya hapa.
Naam, na iwapo ilikupita kulingana na ripoti ya Business Insider, Afrika Kusini ina idadi kubwa zaidi ya makampuni yanayomilikiwa na watu binafsi na ambayo yana thamani ya zaidi ya dola bilioni 1. Nigeria inashikilia nafasi ya pili huku Misri ikifuata katika nafasi ya tatu. Alafu waziri wa ulinzi wa zamani wa Cameroon alisababisha mtafaruku mahakamani baada ya kuwasili kujibu mashtaka ya ufisadi akiwa na glasi ya champagne mkononi. Edgar Alain Mbebe alishtakiwa mwaka 2019 kwa ubadhirifu wa fedha za umma na ufisadi. Alafu je, mtu mwenye umaarufu zaidi katika mtandao wa YouTube barani Afrika anatokea nchi gani? Sasa channel ya upishi ya Algeria ya Umm Walid inashikilia nambari 1 ikiwa na subscribers milioni 10.8 milioni. Familia ya Ahmed Hassan ya Misri na wafuasi milioni 8.8, huku Mark Angel Comedy ya Nigeria ikifuatwa na milioni 8.3. Na kwa sasa tuangazie kwa kifupi taarifa tulizokuletea. Tumekupasha jinsi ya kuimarisha mifumo ya uzalishaji chakula barani Afrika, alafu tukakujuza kuhusiana na hatua ya Zimbabwe kuanza kutekeleza riba ya 200% huku mfumuko wa bei ukizidi kuongezeka, na kisha tukakujuza kwa nini siasa za kimataifa na suala la usalama linaonekana kuzubaisha juhudi za kuimarisha matumizi ya nishati safi duniani. Mwisho mwa Mitikasi hii leo, kwa niaba ya wote walioweza kufanikisha makala haya, nasema shukrani za dhati. Eka miadi nami hadi hiyo kesho. Ni Lynace Mwashighadi.